Mtoto ana kila kitu huyu mtoto.
Ibana, mwaka 2024 kwake Ibraah imekuja kitofauti kidogo, kwa sababu tulikuwa tumuoni katika collaboration tofauti tofauti na wasanii ambao tulikuwa tunawaona katika kipindi cha nyuma kwamba hawawezi kufanya collaboration na msanii kutoka katika lebo ya Konde Gang. Ila kwa hivi sasa tumeona mabadiliko makubwa sana hususan katika swala zima la ngoma. Hii ni ngoma mpya kwake Ibraah pamoja na Maua Sama huko akiwa ameshirikishwa G Nako na Jaiva. Sasa utajiuliza kwa nini Ibraah alifanya collaboration na Msamiati? Lakini pia utajiuliza pia kwa nini Ibraah amefanya collaboration na msanii anaitwa Kontawa. Utajiuliza pia kwa nini Ibraah amefanya collaboration na Misso Misondo. Hiyo yote inatokana na kwamba yeye mwenyewe binafsi anahitaji kupenyeza katika mziki uliopo katika masoko tofauti tofauti, hususan katika soko hili la Tanzania kwanza, ndipo anaweza kwenda viral, kwa sababu akianza kuachia mangoma yake kwa hivi sasa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, basi ingeweza kubuma na mwisho wa siku angepata hasara. Lebo imekuwa ikisimamia kazi zake kwa muda mrefu, lebo imekuwa ikisimamia maisha yake kwa muda mrefu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amekuwa akifanya collaboration hizi kwa ajili ya malengo ya lebo, lakini pia malengo yake binafsi, ukuaji wa muziki wake. Kariakoo ni ngoma ambayo ni ya Maua Sama, huku akiwa ameshirikisha G Nako, kumshirikisha Ibraah pamoja na Jaiva. Wote hawa ni wakali katika hit song. Itambulike kwamba G Nako ana ngoma yake inaitwa December na inafanya vizuri bado. Jaiva ana ngoma yake inaitwa Kautaka inafanya vizuri bado. Ibraah ndio msanii ambaye bado hajaachia ngoma yake kwa hivi sasa. Inategemewa kwamba ataachia Air Piano kwa mwaka huu, lakini bado haijathibitishwa anaachia lini, kwa wakati gani na kwa nini mpaka sasa hivi hajaachia. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.